Karibu kwenye lecture of the day leo na Given Psychological Motivator. Instagram natumia GPM_TZ, YouTube natumia GPM. Jana nilisikia majadiliano ya watu katika kijiwe sehemu fulani wakiwa wanajadiliana. Swali lilikuwa ni je, mwanaume ana uwezo wa kutulia na mwanamke mmoja bila kuchepuka? Wengi walisema hapana, wachache walisema ndiyo. Lakini sifahamu wewe ambaye unatazama na kusikiliza hapa sasa hivi mawazo yako yakoje, ila asilimia kubwa inaonyesha wanaamini mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Hii maana yake, tafsiri yake ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake ambao wako na hawa wanaume ambao wanaamini kwamba hawawezi kutulia na mwanamke mmoja, bado kuna vitu ambavyo hawavifanyi vinavyosababisha hawa wanaume watulie na wao tu. Lakini ukweli ni kwamba mwanaume kamwe hawezi kutulia kama hajatulizwa na mwanamke. Mwanamke pekee ndio mwenye uwezo wa kumfanya mwanaume wako atulie na wewe ama achepuke, kutokana na mambo na mienendo, upendo unaokuwa unamwonyesha. Na ni kweli kabisa kuna wanaume ambao wametulia na mwanamke mmoja tu, na ni kwa sababu huyo mwanamke anamfeed vizuri, anamlisha vizuri, sio kumlisha chakula tu. Ina maana kila engo ambayo mwanamke anatakiwa kuhusika na kuwa sawa kwa mwanaume anawajibika nayo, anamuheshimu na kamwe haleti mazoea katika pendo lao. Kosa kubwa linalofanyika ni kwamba mwanamke ukiwa na mwanaume usiache wala usiusahau wakati ambao mlianza mahusiano. Je, mlianza kwa spidi gani? Spidi isipungue, na kwa kufanya hivyo utamfanya mwanaume ajivunie na utapanda mbegu ya upendo. Usijisahau kufanya baadhi ya vitu mwanaume ataenda kuvitafuta nje yako, na ni ngumu kukwambia. Atakwambia ama atawambia rafiki zake baadhi ya vitu ambavyo havioni kwako. Ni ngumu sana kukwambia mke wangu, sasa hivi kuna vitu huvifanyi, kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya zamani, sasa hivi huvifanyi, ila ataenda kuwasimulia rafiki zake. Akiwasimulia rafiki zake, na ataenda kukitafuta hicho alichokikosa kwa watu wengine. Ni ngumu sana mwanaume kushare vile ambavyo vimemiss kutoka kwa mke wake. Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia wapi ambapo unateleza kabla huyu mwanaume hajaenda kutafuta furaha sehemu nyingine. Lakini kama ukimfeed vizuri, niamini mimi, ana uwezo wa kutulia na wewe tu. Ndiyo maana ni rahisi sana kumfanyia uchunguzi mwanaume kwa kumtumia mwanamke. Hii ni kwa sababu ni rahisi sana mwanaume kutulizwa na mwanamke. Hili litambulike na lijulikane kabisa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kuna wanaume ambao wametulia na mwanamke mmoja, lakini mwanamke ndo sababu ya wao kutulia. Kwa hiyo mwanamke ndo mwenye uwezo wa kumfanya mwanaume atulie, isipokuwa mwanamke ndo hawezi kutulizwa na mwanaume, ila akiamua kutulia huwa anatulia mwenyewe. Mwanaume hatulii mpaka atulizwe. Don't stop learning in life because life never stop teaching you. Usiache kujifunza katika maisha kwa sababu maisha hayajawahi kuacha kukufundisha wewe. Na kukaribisha katika bando za huduma ambazo zinatolewa na Given Psychological Motivator, Relationship Matters and Seminars, Career Guidance and Counseling, Seminars and Training, Private Session, Wedding and Corporate Event MC, WhatsApp groups, matangazo, media interviews, parenting seminars ama mafunzo ya malezi. Unaweza ukabook Sasa hivi kwa 0738345133. Asante kwa kuisikiliza, asante kwa kuitazama Lecture of the Day leo. Karibu tena kesho kwenye Lecture of the Day, lakini nikukumbushe tu siku ya Jumapili tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 tutajifunza mambo sita makubwa ambayo mwanafunzi anatakiwa kuyafahamu kabla ya kujiunga na chuo chochote kile Tanzania kwa ada ya shilingi 3,000. Hakikisha unajisajili sasa hivi kwa 0738345133. Usikose. Welcome to the show na karibu tena kesho kwenye Lecture of the Day. Huu ni ukweli usiopingwa kwamba dunia ya leo imehamia kiganjani. Pamoja na hayo, unahitaji huduma bora na kazi zenye ubora kuifikisha dunia kiganjani mwako kwa huduma zote za graphics design kama vile flyers, posters, business card pamoja na zingine nyingi zikiwemo printing za aina zote. Check nao hawa wanaitwa KP Graphics_TZ pale Instagram, lakini sitaacha kukupa mawasiliano yao. Wanatumia 0715555242. Design with style and smile.